Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kweli, na watu wamehamasisha, viongozi wamefanya juhudi ya makusudi kwa kupokea maelekezo hayo, na wamehamasisha watu kwa wingi kama jinsi unavyoona, na hata hivi unavyoona wengine wameshawahi kutangulia kwenda msikitini kama jinsi unavyoelewa ratiba inavyosema. Lakini pia nataka kusema watu wamejitokeza wengi, kama unavyoona watoto wako wengi na wazazi wao, na watu wazima pia wameitikia. Zoezi hili limekwenda vizuri sana, limeratibiwa vizuri sana na watendaji pamoja na viongozi wengine na viongozi wengine wa mitaa mingine mingi tu, kata zote zilizoko katika jiji la Arusha, wote wamehudhuria katika eneo hili.
Kwa ufupi kwamba zoezi hili tumelifanikisha kwa kiasi kikubwa, kwani mwitikio mkubwa wa wananchi ambao kutoka katika kata hii ya Kilimandoro wamehudhuria katika zoezi hili la lishe, lakini pia wataalamu wetu kutoka katika ngazi tofauti tofauti, hususani ngazi ya kata na ngazi ya wilaya wameweza kuzungumzia kwa umakini zaidi kuhusiana na swala zima la lishe, umuhimu wa lishe, aina ya vyakula na umuhimu wake kwa watu wa makundi mbalimbali, wakizungumzia makundi ya watoto, aina gani ya vyakula wanapaswa kula ili wapate utimamu wa ukuaji, lakini pia kwa wazee na wajawazito.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu aina ya vyakula kwa mama mjamzito na vyakula gani mama mjamzito anatakiwa ale ili aongeze damu, kwa sababu sasa hivi tunapambana sana na tatizo la upungufu wa damu kwa mama wajawazito, maana ni tatizo liloonekana kuwa ni tatizo ambalo liko serious sana. Kwa hiyo tunapambana nalo ili kuondoa hili tatizo katika jamii yetu na katika jiji letu la Arusha. Na pia kwa kuzingatia yote haya hapo, tulizingatia makundi sita yote ya vyakula kwa mama wajawazito. Niliweza kuwafundisha makundi gani pia yanayoongeza damu na ni makundi gani ambayo wakiyatumia kwa sana pia yanaweza akafanya damu zao kuwa nyingi, kwa sababu nimewapa faida ya wingi wa damu kwa mama mjamzito wakati wa kujifungua na wakati wa kipindi cha mimba. Pia nimewapa pia changamoto mama mjamzito atakazopata endapo damu yake itakuwa chini. Kwa hiyo zote hizo niliweza kuelezea wananchi wa Kimandolu na nashukuru tumeweza kuelewana na wamesema watalifanyia kazi. Kwa hiyo ni machache hayo kwa leo niliweza kuzungumzia. Pia tuliweza pia kugusia kwenye lishe ya mtoto ya chakula kuanzia watoto ambao wameshafikisha miezi 6 ambao wanatakiwa waanzishiwe chakula cha nyongeza. Tumeweza kuwaelezea wamama ni jinsi gani watakavyoweza kuwaongezea watoto wao vyakula vya nyongeza katika lishe yao na ni vyakula gani wanatakiwa waongezee kulingana na makundi yote sita ya chakula. Na tumeweza pia kwa watoto wanaoendelea kukua na wenye changamoto tofauti kuhusu makundi yote ya vyakula tumeweza kuwaelezea.
Temi wiki iliyopita tukawa tumefanya daraja mbili pale. Leo tumekuja Suye tunafanya Kimandolu hapa, na uitikio wa watu kwa kweli Kimandolu umekuwa ni mkubwa. Tunashukuru sana viongozi wa kata ya Kimandolu pamoja na Mheshimiwa Naibu Meya tuliokuwa naye katika zoezi hili. Na zoezi hili sio kwamba tunaishia hapa tu, zoezi hili bado tunafanya, tumetoka Suye kata, tarafa inayofuata tunaenda tarafa ya Elerai, tutafanyia kata ya Murieti tarehe 28. Kwa hiyo nawaagiza watumishi wa serikali na vilevile wa CHW kwenye mitaa tukaenda wakatuhamasishia watu wakapata elimu ya kutosha kama tulioitoa leo hapa.